Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira, Antony Mavunde amewataka watafiti hapa nchini kufanya tafiti zenye kulenga kuleta maendeleo na tija kwa taifa ili kuifikisha nchi kwenye uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025 kupitia azma yake ya uanzishwaji wa viwanda. Mwandishi wetu Beatrice Eric ana taarifa zaidi.
Naibu Waziri Mavunde amesema hayo wakati wa ufunguzi wa mkutano wa sita uliowakutanisha watafiti kutoka barani Afrika. Serikali itaendelea kulipa kipaumbele na uzito mkubwa wa eneo la utafiti ili kuhakikisha kwamba serikali inapata taarifa sahihi, lakini pia tafiti zinalenga ukuzaji wa uchumi wa nchi, huku shirika la viwango Tanzania TBS likiimarisha upande wa viwango vya huduma na bidhaa ili viweze kukidhi viwango vya ubora.
Eneo la utafiti ni eneo la ambalo linapaswa kupewa kipaumbele kikubwa sana, na sisi kama serikali tutaendelea kuhakikisha kwamba eneo hili tunalipa kipaumbele na uzito mkubwa, ili katika yale matarajio ya nchi yetu kufikia katika uchumi wa kati, basi eneo letu hili la utafiti lio limechukua sehemu kubwa zaidi kuhakikisha kwamba tunapata taarifa sahihi, lakini vile vile tunapata tafiti ambazo zitatupelekea kwenda katika ukuzaji wa uchumi wa nchi yetu kupitia eneo hili la viwanda.
Akizungumzia mada kuu, mkuu wa chuo cha elimu na biashara CBE Profesa Emmanuel Mjema, ambao ndio wenyeji wa mkutano huo, amesema umelenga kujadili namna ya kutumia tafiti katika kufikia malengo, hususan malengo endelevu ya dunia.
Nasema kwamba bila viwango huwezi kufikia maendeleo endelevu, lakini tunapoongelea viwango, watu wengi wanafikiria tu viwango vya bidhaa, lakini kama mliangalia nilivyozungumza kwamba kuna viwango vya huduma. Tukitoa elimu, elimu iwe na viwango gani? Tunapotoa huduma ya afya iwe na viwango gani? Tunatoa huduma kwa ajili ya wakulima viwe katika viwango gani? Kwa kila kitu kiwezekane kuwa na viwango.
Na sisi Tanzania tunavyo vitatu katika hivyo vitu vinne. Hatuna kitu kimoja ambacho ni accreditation. Hatuna accreditation board katika nchi, lakini haimaanishi kwamba tuzalishi tu bora, kwa sababu tunatumia accreditation board ambayo ni ya kikanda ya SADC ambayo sisi ni wanachama na tunalipia pesa kule. Kulikoni kuwa na accreditation board katika kila nchi ni gharama kubwa. Kwa hiyo tunaitumia ile katika kuhakikisha kwamba maabara zetu zimekidhi vigezo.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.